Ripoti kuhusu vita vya Iraq imetolewa leo huku ikiishutumu Uingereza kwa kukiuka misingi ya usuluhishi wa amani. Aliyekuwa waziri mkuu Tony Blair aliidhinisha uvamizi huo. Inatolewa miaka 7 baada ya majeshi ya Uingereza kuondoka nchini Iraq. Shirika la kijasusi la Marekani FBI limemfutia mashitaka ya matumizi mabaya barua pepe Hillary Clinton. Hata hivyo, mkurugenzi wa FBI James Comey amekosoa namna Clinton alivyotunza barua pepe hizo aliyouita ulikuwa ni wa kizembe. Donald Trump ameukosoa uamuzi huo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu yuko nchini Rwanda akiendelea na ziara yake barani Afrika na amekutana na Rais Paul Kagame. Jana Netanyahu alikutana na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na kukubaliana kuimarisha mahusiano katika maeneo ya usalama na uchumi. Waumini wa dini ya Kiislamu duniani wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri. Sherehe hizi zinaashiria kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hata hivyo, sherehe hizi zinafanyika huku kukiwa na kitisho cha mashambulizi ya kigaidi. Na mwanariadha mlemavu wa miguu Afrika Kusini Oscar Pistorius amehukumiwa kifungo cha miaka 6 jela baada ya rufaa ya kifungo cha awali cha miaka 5. Anakabiliwa na hatia ya kumuua mpenzi wake Reeva Steenkamp. Jaji Thokozile Masipa amesema hukumu hiyo imezingatia pande zote.